Baada ya kimya cha muda, hatimaye mchezo wa karate umeanza kuamka kutoka katika lepe la usingizi, lepe ambalo huenda limegubika talanta nyingi zinazoendelea kudhihirika nchini. Na kwa sababu mvaa kiatu anajua ima faima panapobana.
Katika kanda hii Kenya haswa ndio iko mchezo wao uko juu. Hizi zingine kidogo wanajaribu tu, lakini bado hawajafika katika ile kiwango ya mchezo uliochezwa sasa.
Tatizo kubwa ni wafadhili. Wafadhili wanatizama zaidi katika michezo kama soka, ambayo bila shaka nafikiri nao wanatizama kutokana na marejesho, kwamba wanaweka pesa lakini wanategemea marejesho. Sasa karate bado haijatanuka sana katika baadhi ya nchi kiasi cha kuweza kushawishi wadhamini kuweza kujiingiza.
Na ni dhahiri shahiri kwamba viwango vya mchezo huu kanda ya Afrika Mashariki na Kati vinaendelea kuwa, lakini ndiposa viwe bora na kukaribia nchi zilizostawi, lazima serikali na washikadau wote wajitokeze, kwani kidole kimoja kivunji chawa.
Kulegea hatujalegea, ni mambo ya kupata usaidizi kutoka serikali na makampuni ya kibinafsi. Nchi za Misri na Senegal wana uzoefu na pia wana hela nyingi.
Kwa baadhi ya serikali za nchi zetu wameacha kila kitu kiendeshwe na mashirikisho yenyewe. Sasa unakuta kwamba kama serikali haiwezi kutoa ruzuku au msaada wowote, so kweli inakuwa ni vigumu sana kwa mashirikisho kuweza kujiendesha kufikia sehemu kama hizi.
When you speak about Egypt, you have the government is supplying all, is giving power, is giving money, is financing all the sports. And if you go to Algiers, the government is giving money to all the federation.
Kando na hayo, huenda pia ukosefu wa miundo misingi umechangia katika kudorora kwa mchezo huu kanda hii ya Afrika Mashariki.
Kumekuwa kuna migogoro mingi sana katika michezo ya karate, kuna siasa nyingi sana, na yote hii inatokana na hali ya viongozi au walimu kutaka uongozi, kila mmoja anataka kuwa hapo juu.
In order to get good promotion of level of karate, you have to get a good leadership, we have to get a good referee, we have to get good technique, resources, and then competition.
Na huku tukiyapungia mkono mashindano ya kanda ya Afrika Mashariki yaliyohusisha timu tatu za Kenya, Rwanda na Burundi, je, kuna mwangaza licha ya giza lililogubika taswira ya mchezo huu kanda hii?
Ukiendelea kushiriki katika michezo ya kimataifa, lazima tutaweza kufika kile kiwango chao.
Mambo si mabaya, tuko njia ya kisawasawa. Tukiendelea hivyo hivyo hivi hivi miaka miwili mitatu hivi ijayo tutakuwa mbali.
We have set up a development program, and the goal of this development program is to promote karate among all the 7 zones we are leading.
Kila wakati unapopata changamoto unajaribu kutafuta majibu ya changamoto zinazokukabili.
Bila shaka kanda hii inaendelea kuimarika katika mchezo huu kama taswira ilivyodhihirika katika ukumbi huu wa Nyayo. Walakini muda umewadia kwa serikali husika kutofikiria tu michezo mingine na kuipa kisogo michezo kama hii, kwani daima dawama ngamia ashindi na nunduye. Hassan Jumaaa, makala yaliyomo michezoni hapa KTN leo.